Down.
Control Alt Z undo. Okay, tayari ishatengeneza kitu ambacho nachokihitaji. Sasa basi, ili ionekane kweli kabisa iko hapo, sababu lazima tuweke kivuli kidogo chini la hapa ili ionekane kweli kuna kitu kinafanyika. Kwa cha kufanya hii nipate kivuli cha hapa, nitaiselect hii, nikiselect hii nitabonyeza control kwenye keyboard, alafu nitakuja hapa katikati nita click mara moja ili ku make selection, alafu nita create new layer. Kisha create new layer, nitakuja huku kwenye rangi, nitachukua black, nitachukua hii, nitaweka hapa control D ku select. Baada ya hapo nitairudisha nyuma kidogo, control T. Okay. Baada nimepata kivuli fulani. Okay, filter, blur, Gaussian blur. Okay, 9.2 sio mbaya. Kuja kwenye opacity napunguza kidogo. Okay. Baada ya hapo nataka kivuli hapa chini, kwa cha kufanya control plus kuzoom, na nitakuja hapa nitaweka kidogo kivuli. Kwa naweza nikaja kwenye hii nikachukua helix. Okay, na yeah, nikachora kidogo chini na control D, chora kidogo chini, create new layer, then nakuja kwenye black, chukua black na weka hapa control D, control T, naipandisha juu hivi. Ili upandishe vizuri, unaweza kubonyeza control kwenye keyboard afu kashika kwenye kona huko ili upate staili kama hii, au unaweza ka right click kwenye keyboard ili ukapata kubonyeza kwenye distort. Ni kama nilivyokuwa nafanya mara ya kwanza. Nitairudisha nyuma hii, naenda kwenye filter, blur, Gaussian blur. Okay, so mbaya. Okay, sogeza chini kidogo. Okay, control T kuikuza kidogo.
Cheza na arrow ili kusogeza sehemu ambayo unahitaji. Okay, that's nice. Baada hapo na duplicate, Control J, utaidrag huku pembeni kwenye hii simu ya nyuma. Okay, that's nice. Kwa kitu kama hicho. Baada ya hapo unaweza ukapunguza hii background kwa kuikata. Unaweza ukaja kwenye hii crop tool. So unaweza kwa crop tool unaweza kupunguza, akapunguza hivi. Okay. No. Okay. Baada ya hapo unaweza ukazishusha kidogo chini. Okay. Baada ya hapo kazi inakuwa imeisha. Kwa unaweza kuongezea tu vitu fulani fulani kuing'arisha na nini ili ing'ae na vitu kama hivyo. Kwa unaweza ukaja kwenye brush, kusogeza brush ili kukuza hii. Unaweza ukaja hapa ukaongeza size au ukabonyeza kwenye keyboard baada ya P, hizi alama ambazo zinaonyesha kama bano, ukaongeza. Ukaenda kwenye background ukachukua rangi nyeupe labda, ukachagua sehemu ya kuclick, lakini lazima ucreate new layer huku. Kisha create new layer, unakuja na bonyeza labda hivi. Okay, baada ya kubonyeza kama hivi, unakuja kwenye opacity unapunguza opacity. Okay, fill kidogo za kupunguza. Okay, hapo tayari unakuwa umefanya jambo. Unaweza uka control A kupata max, kupata hii selection. Ukaja kwenye select inverse, no sorry, control A. Baada ya control A, unabonyeza right click stroke. Naweza nikaongeza hapa nikaweka 50 60. Sorry, sija create new layer. Ukisha create new layer, una right click, kuja kwenye stroke, naweka okay. Kilengo nipate hii, lakini nataka iwe black. Kwa nita alt control Z, nitabadilisha rangi kwa black, right click, stroke, labda 100. Okay. Baada ya hapo nitakuja nita control D kudeselect, nitakuja kwenye filter, blur, Gaussian blur, Taipunguza hii radius. Okay. Yeah, unaangalia wewe tu ni jinsi gani unaweza ukapendezewa na hiyo kazi ambayo unaifanya. Hii naomba niweke chini hapa ili huu mwanga wangu uendelee kuwepo. Unaweza ukafanya vingi, unaweza ukafanya vingi. Unapokuwa unafanya kazi, vitu vingi vinakuwa vinakuja kichwani. Kwa hiyo ni wewe tu na design yako kipi ufanye. Kwa hiyo hivyo kuongezea hapa naweza nikaandika maneno labda labda smartphone. Okay, nikaikuza. Okay, smartphone. Okay, kwa ni wewe design yako. Ili uweze kukuza fonts, kukuza text, kuna njia mbili. Unaweza ukaja hapa ukakuza kwa staili hii, au ukisha select unabonyeza control shift alafu unabonyeza kwenye nukta kwenye keyboard, kwenye sehemu ambayo ina nukta na mkato. Ukibonyeza kwenye mkato unakuwa unapunguza, ukibonyeza kwenye nukta unakuwa unaongeza. Baada ya M hii sehemu ambayo ina nukta na mkato. Kwa unaweza kuchange color. Kwa hapa inabakia ni design yako tu, nini cha kufanya ili kazi yako iwe nzuri. Mimi sijui Kiingereza bahati mbaya, kwa hiyo ni ninachokifikiria tu, usinijaji.
Kama unachokiandika kinakaa vizuri au vipi. Kwa lazima uwe na font nzuri wewe, lazima uwe na mwandiko mzuri kwa kifupi. Okay. Nice. Okay. Yeah, kitu kama hicho. Kwa ni wewe tu jinsi gani ya kucheza nayo na kufanya kazi inakuwa nzuri na smart. Okay. Mimi nadhani kwa leo inatosha. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo, na usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Okay, thank you. Okay, thanks for watching. Okay, kazi yetu hii hapa imeisha. Kwa ukija huku kuna hii background, kuna hii pamoja na simu.
Down.